Mambo vipi mwanafamilia wa Wasafi Online, na wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trendi huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na PAULA KAJALA na Mange Kimambi bana. Kupitia ukurasa wa Mange Kimambi bana amekuja kufunguka kuhusu issue ya PAULA KAJALA, ambapo siku ya jana bana PAULA KAJALA alifungua duka lake la nguo ambalo liligharimu Tanzania shilingi milioni 500 kwa alivyodai Paula. Lakini Mange Kimambi kupitia ukurasa wake amekuja na kufunguka swala hilo na kusema hapana, haiwezekani duka hilo bana likawa na kiasi kikubwa hivyo cha pesa. Lakini tukasema isiwe kesi, hebu acha tutazame video ya duka hilo alafu tuje tuweke komenti zao, alafu tukirejea tutasoma Mange Kimambi ameandika nini kuhusiana na swala hilo la duka bana. Baada ya kutazama duka hilo hapa bana, Mange Kimambi alikuja akaandika ya kwamba duka la PAULA hapa kwa milioni 500 umetupiga, akaweka emoji za kulia. Yaani wewe na anti yako Andunje hamna tofauti. Ulichomzidi Andunje ni upana wa duka kidogo na decoration, ila wote ni uchochoroni. Ona hapo hawajaingia hata watu 15, duka lishaja, watu wamebanana. Hongera, duka ni zuri, lakini kwa thamani ya shilingi milioni 500 ni big no, yani ni hapana, sababu hata nguo zenyewe hazina quality ya kusema umenunua gharama hadi ifike milioni 500. Nguo zako ni za kawaida mno. Nguo zake ni za kawaida mno bana. Duka hilo bana haliwezi kufikisha thamani ya shilingi milioni 500. Ameandika hivyo Mange Kimambi. Lakini wadau na wenyewe walikuja wakaanza kuweka komenti zao nyingi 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 sana, na sisi tukasema tutapita na moja baada ya mwingine. Lakini huyu hapa alianza kwa kusema ya kwamba alianza kuweka komenti yako, na wewe baada ya kutazama video hiyo weka komenti yako. Je, ni kweli PAULA KAJALA alichokiongea kwa duka hilo bana linaweza kufikisha gharama ya milioni 500 au la hasha? Lakini huyu hapa alikuja akaanza kwa kusema ya kwamba inawezekana ikawa milioni 500 kweli, sio kwa duka online, sio kwa duka tu, kuzikakuleti gharama za usafiri kwenda Uturuki first class, zile tipu mzigo ulionunua, gharama za usafirishaji, gharama za hoteli Uturuki, kodi ya frame, TRA declaration. Inawezekana kuna kuwa jamani, ila bidhaa peke yake haiwezi kugharimu pesa yote hiyo bana. Ukiunganisha gharama sijui za usafirishaji, gharama za frame, gharama za TRA declaration, mambo kibao, inawezekana ikafika milioni 500, lakini kama ni duka peke yake tu nguo haiwezi ikafikia milioni 500 hizo. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba acheni makasiriko hapo, kaweka simple, kuna nguo zingine zipo store, lakini huyu hapa sijaona nguo zenyewe. Lakini huyu hapa milioni 500 jumlisha malipo ya airtime ya Wasafi kuandaa shughuli nzima, wewe naye ebu sink, ebu fikiria. Lakini huyu hapa bora yeye miaka 20 amewekeza hicho. Sasa wewe uzee huo una nini mpaka uzalilishe watu ndo upate ugali? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba labda aliongeza usafiri mwenzetu. Labda aliongeza usafiri mwenzetu, unakuta mzigo ni wa milioni 5, labda aliongeza sifuri mwenzetu, unakuta ni mzigo wa milioni 5 tu. Lakini huyu hapa duka cha kurahisisha kudanga, kiduka cha kurahisisha kudanga, maana wanaume watakuwa wanampata kwa urahisi, wakienda tu wanamkuta. Kiduka eti cha kurahisisha kudanga, ni kweli mchokozi sana we nono. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba wapumbavu sana wanaijua milioni 500, labda alisema wanaijua milioni 500 alisema ili tuiangalie. Labda alisema ili tuiangalie. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba watu wanapenda kuongeza sifuri, sijui wana matatizo gani? Yaani hapo hata milioni 20 hazifiki, yaani kama ni hela nyingi ni milioni 10. Watu wanapenda kuongeza sifuri. Lakini huyu hapa labda ni milioni 5, yeye kaongeza Tu 02. Lakini huyu hapa, nani kamfundisha uongo uliokomaa hivi huyu dokta wa Uturuki? Nani kamfundisha uongo uliokomaa hivi huyu dokta wa Uturuki? Lakini hiyo ya Morrison iko wapi jamani? Hiyo ya Morrison iko wapi jamani? Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba jamani hawa mastaa, jamani hawa mastaa kwa kutufanya sisi ni wajinga. Nashukuru. Akaweka emoji za kulia akisema wapi dada wa taifa tujue nani kamuonga. Wapi dada wa taifa tujue nani kamuonga. Lakini huyu hapa hiyo milioni 500 anaijua huyu, akaweka emoji za kulia, alafu nguo zake za kawaida punguza bei tu ili uuze bana. Milioni 500 anaijua. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba nimeangalia ile wale mamodo wanaopita tu nikaona nguo zote mbaya, afadhali za Manzese, nikahamisha na station. Nikaja kurudi naangalia duka la milioni 500, nimecheka sana. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba eti kamiwani 100,000 tu, vitu vyake vyenyewe vya kawaida tu. Lakini huyu hapa alikuja akasema duka gani sasa hili? Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa kwanza tumpongeze Kozi, ni mtoto mdogo amethubutu, tofauti na mama zake wamezeeka na wanachokifanya hakijulikana, so apongezwe kwa hilo, japo katupiga sio mbaya, ila ongera zake amejaribu na ameweza bana. Tumpongeze bana. Amejaribu na ameweza bana, sio mama zake bana. Unajua bana, eti wanasema wamefanya hawafanyi kitu chochote bana kinachoeleweka mpaka wamezeeka, lakini huyu ni mtoto mdogo, amejaribu na ameweza. Ila mi nimeshazoea hawa wanapenda sana kutulisha matango pori bana. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, nadhani umelitazama duka lenyewe. Hebu weka komenti yako hapo chini. Je, inaweza kufikisha milioni 500 za Kitanzania au utaungana na baadhi ya watu ambao wamesema wamelishwa matango pori, au utaungana na watu ambao wanasema so ni kweli kabisa kuwa inawezekana hilo duka likafikisha milioni 500? Weka komenti zako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndo habari ya mjini.